Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, hapa katika viunga vya Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, bado mashabiki wa Simba wanaendelea kuwasili kwa kasi kubwa kwelikweli, na kwa sasa limefika tawi la klabu ya soka ya Simba, tawi la Simba Mafinga, kutokea huko Mafinga Iringa, na wao wamefika hapa tayari kabisa kwa ajili ya mechi ambayo inataraji kupigwa saa 4 za usiku, Simba dhidi ya US Gendarmerie, na tutazungumza nao pia na wao tuweze kupata hisia zao kuelekea mechi hii, wanaamini nini ambacho kinakwenda kutokea leo. Watashare na sisi hapa moja kwa moja, kwa sababu hii ni mechi ambayo ni ya maamuzi, ni mechi ambayo Simba anahitaji kushinda tu na bila kuuliza matokeo ya mechi nyingine imekuwaje, basi akishinda anakwenda moja kwa moja katika hatua ya robo finali. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera yuko hapo Albert Mringo. Yes, hii ni Mpenja TV, kaa karibu na sisi, acha tuzungumze nao ili tuweze kujua kile ambacho wanaamini kinakwenda kutokea katika mechi hii ya leo, na tutazungumza nao moja kwa moja. Bana, vipi shwari?
Ashusha.
Unaitwa nani bana?
Naitwa Pascal Danda aka Juju Danda.
Bana, ndugu yangu, hongera kwa safari. Na vipi hisia zako kuelekea mechi hii, unaamini nini kitatokea leo?
Leo kwanza tunatarajia mazuri kwa sababu tumeshatoka tunafanya vizuri huko. Na yoyote yule anayekuja kwa Mkapa hapa tumekuwa tukifanya vizuri. Kwa hiyo huyu hatuna wasiwasi naye. Mechi ya mwisho tunafunga leo mkataba na tunaenda kuvuka kwenda kwenye hatua ya makundi, hatuna wasiwasi.
Shukrani.
Asante sana.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Dola Sanga.
Wewe unatarajia nini kwenye mechi hii muhimu kabisa kwa Simba na taifa la Tanzania?
Leo natarajia tutapata matokeo mapema sana.
Mapema, yani asubuhi tu ile imeshafuzu.
Yaani kipindi cha kwanza tunafunga magoli matatu.
Hayo anayafunga kina nani?
Sako.
Anaweka yote mwenyewe.
Anafunga Sako, anakuja Bwalya.
Maana Sako akiweka yote si ashakuwa mfungaji bora tena.
Kama kawaida yake. Kama kawaida yake mzee wa kunyunyiza.
Wa kunyunyiza. Kwa lazima leo anyunyize.
Lazima leo atoki mtu kwa Sako.
Unaiona Simba ikienda robo finali?
Naiona kabisa imeshaenda uhakika kabisa.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Dada, habari yako?
Salama.
Majina yako?
Naitwa Gladness William, mhasibu wa tawi la Mafinga ya Safari. Cha kwanza kabisa nasema namshukuru Mungu kwa kuwa tumefika salama. Hilo, na cha pili tunaiombea timu yetu ushindi na imani tutashinda.
Na inaonekana watu mna imani kubwa sana kwamba leo mtu hatoki hapa. Unadhani kwa nini?
Unajua siku zote hata nyumbani kwa mfano kama una mama yako unajua kabisa anajua kupika. Ukiwa una njaa una uhakika kwenda kula chakula kizuri. Kwa hiyo na sisi ndio hivyo hivyo tuna uhakika kwa sababu wachezaji wetu tunajua ni wazuri na wanacheza vizuri, kwa hiyo tuna uhakika ushindi upo.
Unaamini mtamfanya US Gendarmerie apoteane bao ngapi leo?
Yaani yule pale anapoteana kwa bao 4.
Bao 4.
Bao 4 anapoteana.
Anazikumbatia safi.
Bao 4 anazikumbatia safi. Bao 4.
Na baada ya hapo manake mnyama robo finali.
Kama kawaida.
Usiku mwingi.
Nusu finali. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie.
Shukrani sana.
Amina.
Na bana ni aje?
Safi safi.
Wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Regan ya Fred Mloe, natokea tawi la Simba Mafinga.
Wewe mnyama kweli kweli?
Mimi mnyama damu.
Mnyama haswa?
Kindaki haswa kabisa.
Wewe unasemaje US Gendarmerie hawa hapa?
Yaani mimi kwanza nawapa pole. Kabla mpira hujaanza, sasa hizo washakufa goli 4 hizo mapema.
Game haijaanza hiyo.
Yaani mapema game haijaanza. Yaani kwanza kipindi cha kwanza wanakula 2, kipindi cha pili wanakula 2.
Kwa hiyo ongeza hizi 4.
Yaani ina maana 2 2 4 hizo. Kwa hiyo hapo kikubwa tunachosema Simba haijafanya makosa kwenye uwanja wa Mkapa. Siku zote tunasema kwa Mkapa atoki mtu. Hiko ndio system yetu na ndio kawaida yetu. Alikuja Ali akafa, akaja Vita akafa. Na pia hata hao majirani hao wenye tabia kuwapokea watu, msemaji wetu yule alishawaambia kuwa waamue wao, watu angalie hiyo saa 4 au walale, wakiamka wanakuta Simba kashafuzu robo finali.
Wewe unawashauri nini?
Mimi nawashauri waje kuangalia burudani, maana wakilala wasije wakasimuliwa asubuhi alafu wakasema oh wameotea, waje waangalie Sako anavyonyunyuzia, Bwali anavyofanya yake, na huyu Boko anayomdharau leo lazima ataonyesha maajabu makubwa.
Shukrani sana.
Asante asante.
Bwana shwari.
Shwari bwana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa SCA Mduda aka Harakati, mzee wa harakati, mzee wa mipango mingi. Bwana, yani pale Mafinga bwana, wewe niite tu mzee wa trip kokoto, trip mchanga.
Trip kokoto, trip mchanga. Umetoka Mafinga baridi, mjini joto hapa.
Sisi tushazoea kule sikuna ulanzi mzee. Ukiona baridi unagunyuzia ulanzi kidogo pale bwana.
Na vipi umeubeba kidogo ili kuwafanya Gendarmerie wapoteane?
Safari kwa ndefu mzee.
Ilipofika tu Mbezi pale ukaoshakata. Sisi ni vibe tu mzee.
Kwa Gendarmerie wanapoteana ngapi?
Gendarmerie hawa tuwape tatu kwa heshima tu, kwa sababu unajua hawa ni ndugu zetu. Kwa sababu wameshakutana na wenyeji. Mo anapiga Mo. Ngoja niongee na Mo. Tajiri Mo. Mo. Bana mimi niko Taifa hapa kidogo, niko niongee na Mpenja TV hapa mara moja. Naongea na Mpenja TV na kurudia hewani. Niko Taifa hapa. Tajiri.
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 Anasemaje leo? Anasema ushindi upo.
Bwana alikuwa anauliza vijana wangu mmefika salama? Kwa sababu tulishamwambia bwana Tajiri Mo sisi tunakuja hapo tunatimba.
Tajiri.
Hatuhakikishi Simba tuwezi kuacha peke yao. Umeona tushatimba hapa tumekuja kuangalia pila Wisogolo. Sasa hilo pila Wisogolo wewe unalijua mzee? Bwana kule kwetu Wisogolo ni uyoga fulani.
Linakuwaje hilo pila?
Ama ule uyoga unaotaga unakusanyika kwa pamoja. Sasa ndo sako atawakusanya, atawaleta na waweka.
Pila Wisogolo.
Pila Wisogolo mzee, hilo ndo tumekuja kushuhudia hapa mzee. Acha.
Shukrani sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Tunazungumza michezo.
Wow.